Siku chache zilizopita kaunti ya Mombasa ilishuhudia mzozo mkali wa nani anayefaa kurithi nafasi ya naibu kiongozi katika chama cha ODM, nafasi iliyowachwa wazi na Ali Hassan Joho.
Nasema kama alivyoonyesha ishara deputy party leader wetu ambaye tamuunga mkono si mwingine ni kijana aliyetusaidia hapa Jomvu, Abdhulswamad Sharif Nassir. Mpigeni makofi gavana wetu wa Mombasa.
Kwa kituo chako kile wapiga kura Raila alishindwa. Wewe leo unataka kuwa party leader.
Hatua chama cha ODM kumworodhesha gavana wa Mombasa Abdhulswamad Sharif Nassir kuwa naibu kiongozi akisubiri kuidhinishwa na baraza kuu la chama imepoza moto huo, huku viongozi waliokwazana wakijitokeza mbele ya umma kuombana msamaha na kuahidi kuimarisha chama hicho.
Juzi tu alipokuwa nilipuka na mimi kijana mwepesi kalipuka, lakini nakuomba msamaha mzee wangu.
Na nimemsamehe kijana mwepesi.
Kauli yangu kwa viongozi wote, hii position si Abdhulswamad Sharif Nassir, hii position ni ya yetu sote. Huu msafara sitotembea peke yangu, huu msafara tutatembea pamoja.
Viongozi mbalimbali wakiwemo seneta wa Kwale Issa Boy na mwenzake wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki wamemtaka Nassir ajitolee kuunganisha viongozi na kuimarisha chama mashinani.
Kupongeza kwa kuweza kuchukua nafasi ya deputy leader wa chama chetu cha ODM. Kwa hakika ni jukumu kubwa ambalo umelipata, na tukishukuru chama pia kwa kuweza kuregesha kiti hicho katika pwani yetu.
Hata kule Kwale sisi pia tunasema tunakuunga mkono, usitie wasiwasi.
Ambayo yameshapita yashapita, ama sivyo? Siasa zatembea na siasa zaendelea. Tukishamaliza chapter kishafungwa, imefungwa hiyo, tunasahau na tunasonga mbele.
Haya yanajiri gavana wa kaunti ya Mombasa Abdhulswamad Sharif Nassir akilitaka bunge la seneti kutetea kutopunguzwa kwa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti kutoka shilingi bilioni 400 hadi milioni 380 licha ya mswada wa fedha kutupiliwa mbali baada ya taifa kushuhudia maandamano ya Gen Z.
Ikiwa serikali kuu katika mambo ya kupata mapato yao walikuwa na shortfall, serikali za kaunti ambao kwamba zinafaa kubeba mzigo ule.
Ukishapitisha bill ya Equitable Share, yani DORA, Division of Revenue Bill, huwa hakuna tena mjadala masuala hayo. Wao wangojee mwaka ujao.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.